Komenti yako, natamani kufahamu kwenye timu zetu mbili ambazo zimefanikiwa kutinga kwenye hatua robo finali ya michuano ya kimataifa. Tukianzia kwa Simba ambao wameingia robo finali klabu bingwa, Young Africans wameingia robo finali kwenye shirikisho ambao na ninyi pia mlikuwa washiriki kwenye michuano hiyo. Komenti yako ni ipi?
Kwa upande wangu mimi comment yangu ni kwamba kwanza niweze kuwapongeza timu zote mbili, Simba na Yanga. Mimi nawapongeza kuweza kufanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa hatimaye kuweza kuqualify. Nadhani uliona kwa kweli wamepambana kwa kweli, labda tuwapongeze kwa hilo. Na wanapopambana timu hizi mbili Simba na Yanga ndio zinatengeneza nafasi nyingine mbili kufanya msimu ujao tena tuwe na timu nne. Kwa kweli mimi nawapongeza sana, wamefanya kitu kikubwa sana katika nchi hii. Kinachofuata cha pili nadhani kwa sababu wameingia robo finali, bado mimi nasema wana kazi kubwa ya ziada ya kufanya kuhakikisha kwamba timu zinasonga mbele kwenda hatimaye kwenda nusu finali na kwenda finali. Kwa hiyo timu zote mbili nazipongeza, waongeze juhudi zaidi, nidhamu ya mchezo iwe juu, kwa sababu sasa wamekwenda kwenye hatua nyingine. Unakwenda kwenye hatua ya robo finali. Robo finali ni hatua ambayo unakutana na timu ambazo zilizo bora. So lazima nidhamu ya mchezo, wazungu wenzetu wanaita tactical discipline, lazima iwe juu kwa wachezaji na timu kwa ujumla. Na hapo ndio wataweza kusonga mbele zaidi.
Umekuwa sehemu ya waliowahi kushiriki kwenye mechi hizi za kimataifa. Wapinzani ambao unawaona wanaokwenda kukutana nao kwenye hatua hii ya robo finali, ni tahadhari gani kubwa ambayo wanapaswa kuingia nayo? Maana kuna timu kutoka ukanda wa kaskazini hususan timu za Kiarabu ambazo mara nyingi tumekuwa tukikutana nazo na tunakuwa wakati mgumu.
Nasema klabu bingwa Afrika kidogo naona kuna ugumu kidogo, especially kwa upande wa Simba. Wanatakiwa wawe kidogo waongeze umakini zaidi kwenye haya mashindano kwa sababu wao wanaingia mashindano ambayo ni magumu kwa kweli. Najua klabu bingwa ya Afrika na kombe la shirikisho kidogo ina tofauti kidogo. Klabu bingwa ya Afrika kama ulivyosema kuna timu za Waarabu zimeingia kule karibu tatu hivi nadhani, tatu ya ambazo zimeingia kule kwenye robo finali kwa upande wa klabu bingwa Afrika. Nadhani na Simba pengine tunategemea Simba atakutana pengine na timu za Waarabu au atakutana na timu kama Mamelodi. Ni timu ambazo zote ni ngumu kwa kweli. Lazima kidogo mimi nasema kwa upande wa Simba ni washauri kwamba lazima wajipange vizuri, wahakikishe kwamba wanafanya kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba wana qualify kusonga mbele. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young African bado ninaweza kusema kwamba nao pia wana ugumu, lakini ugumu wa Yanga kidogo tofauti na klabu bingwa ya Afrika. So pengine Yanga wakijipanga vizuri, wakatengeneza kati zao vizuri, wanaweza kasonga mbele zaidi.
Vipi nafasi za wao kwenda hatua ya nusu finali kwa upande wa timu zote mbili?
Nafasi wanazo kwa sababu najua sasa hivi mpira umebadilika. Jinsi unavyojipanga, mkiwa na nidhamu ya mchezo, basi ukuta mnafanikiwa, mnaweza kusonga mbele zaidi.
Lakini kwenye hiki ambacho mafanikio haya ambayo yanapatikana kwenye michuano ya kimataifa kwa safari hii, timu mbalimbali zimekuja hapa zinakutana na wakati mgumu kwenye klabu zetu hizi ambayo ingekuwa tofauti kwa miaka ya nyuma. Inajenga taswira gani kwenye mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania?
Mimi nasema ni maendeleo. Kama ulivyosema kwamba soka la Tanzania leo limekuwa na kweli watu kila mmoja anajionea sasa hivi tumekuwa, tumesonga mbele. Sasa hivi pengine tunajaribu kuwafukuza pengine South Africa au tunajaribu kuwafukuza Waarabu. Kikubwa ni kwamba kama nilivyosema kwamba timu zetu hizi na ndio zimetufanya kwamba tuonekane timu yetu ni bora, kwa sababu leo anakuja mtu kwa Mkapa pale, pengine mtu anafungwa, wengine wanakwenda ugenini kule, mfano Mazembe anafungwa kwake, tunamfunga hapa, sio kitu kidogo. So nadhani kikubwa ni kwamba kama nilivyosema waongeze juhudi tu, tuonyeshe kwamba mwisho wa siku tunasonga mbele zaidi.
Mimi nikushukuru sana, kila laheri.
Shukrani sana bwana. Asante.